Hatimaye Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imemaliza vikao vyake mjini Dodoma vilivyofanyika kwa siku mbili chini ya mwenyekiti wa chama hicho kwa kupitisha majina ya wagombea ubunge na uwakilishi pamoja na ubunge wa viti maalum. Jumla ya wagombea 2721 waliojitokeza kugombea nafasi ya ubunge na uwakilishi. Kati yao wanaume walikuwa ni 1940 na wanawake 781. Blaya Moses ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Tumepitisha wagombea kwa majimbo karibia yote kasoro majimbo yafuatayo. Jimbo la Ukonga kama nilivyotangaza, kura zinarudiwa na sasa hivi wanaendelea. Jimbo la Chilonwa kuna uhakiki wa kura unaendelea. Jimbo la Kilolo mkoani Iringa kura zinarudiwa. Jimbo la Kiteto kuna sintofahamu ambayo bado ipo inashughulikiwa na ikikamilika uamuzi kwa ajili ya jimbo hilo utafanyika. Lakini jimbo la Njombe Kusini pia palikuwa na dosari mbalimbali zilijitokeza. Kwa hiyo hapa kuna uhakiki nao unaendelea. Jimbo la Makete kama nilivyokwisha kutangaza, kura zinarudiwa. Jimbo la Rufiji kura zinarudiwa. Jimbo la Namtumbo kura zinarudiwa. Mbinga vijijini kura zinahakikiwa na kurudiwa baadhi ya kata. Busega kura zinarudiwa.
Na hapa anaongeza kuwa kamati kuu ya chama hicho itakutana kwa ajili ya kutoa maamuzi ya majimbo ambayo yameagizwa kurudia uchaguzi wake.
Sasa majimbo haya ambayo hayakufanyiwa uamuzi, uamuzi wake utatolewa tarehe 17 mwezi huu, na mamlaka hayo wamepewa kamati kuu ambayo itakutana tarehe hiyo 17 mwezi huu kwa ajili ya kupitia hayo majimbo ambayo hatukutolea uamuzi wake. Eneo jingine ambalo pengine nalo ningelitolea ufafanuzi, nadhani haya yanatosha. Kwa hiyo yale maeneo ambayo nimeyatamka kwamba uamuzi wake utafanyika, sio yote kura zinarudiwa. Kuna baadhi ya maeneo kura zinarudiwa, baadhi ya maeneo unafanyika uhakiki, baadhi ya maeneo yanarudiwa baadhi ya kata tu, na hii ni kutokana na dosari za hapa na pale.
Na naamini kwamba ndio haki imetendwa, kwamba labda yale maoni ya watu wachache sasa yameonekana kwamba labda si sahihi, na wametenda haki kwa kurudisha wagombea ambao walikuwa wameshinda.
Uchujwaji umekuwa ni wa haki na umezingatia maoni ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli majina yote haya unayoyaona ni majina ambayo yatapeperusha vizuri sana bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Hatimaye wamepatikana kwa mujibu wa maazimio ya chama, ndio hao sasa ambao wanatakiwa kupeperusha bendera ya chama chetu, na hakuna namna, tunatakiwa tuungane kwa pamoja ili mwisho wa siku tuweze kupata ushindi. Na ninaamini tukikaa chini tukatafakari kwa kina na mwisho wa siku tukavunja makundi yetu.
Baadhi ya wagombea walioteuliwa na chama hicho ni pamoja na Job Ndugai jimbo la Kongwa, George Simbachawene jimbo la Kibakwe, Frederick Mwakalebela jimbo la Iringa mjini na Balozi Seif Ali Iddi jimbo la Mahonda. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Vikao vya Chama cha Mapinduzi CCM vilivyodumu kwa takribani siku 6 vimeweza kuhitimishwa leo kwa halmashauri kuu ya chama hicho chini ya mwenyekiti wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuweza kupitisha majina ambayo yataweza kupeperusha bendera ya chama hicho katika ngazi ya ubunge na uwakilishi.